Karibuni na hujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe Januari 30 mwaka wa 2025. Katika yale tuliyokuandalia ni hali inayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutaweza kuzungumzia kuhusu kutekwa kwa mji wa Goma na vile vile kuhusu hotuba aliyoitoa rais wa nchi, yaani kuhutubia taifa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Tshisekedi. Hivi tutakuwa na mgeni studioni, mgeni si mwingine bali ni Bwana Jackson Kisenga. Yeye ni mwenyekiti wa shirika la kutetea haki za binadamu linalojulikana kama vile Great Lakes Human Rights, inayomaanisha kwamba ni shirika la kutetea haki za binadamu katika eneo la kanda la maziwa makuu. Tunakuomba mtazamaji pia msikilizaji wa idhaa hii ya Kiswahili ya Kuna Nini News TV yako online uweze kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Kile ambacho nitakuomba na kauli mbiu ni kwamba wewe ambao bado hauja subscribe, bila shaka uweze kusubscribe. Pamoja na hayo, usikose kulike. Unapo like usikose vile vile kuacha comment yako pale chini kutokana au kuhusu mahojiano tutakayoyafanya, na pamoja na hayo usikose kushare, yaani kupartaje kwa wengine. Utakuwa ni mchango wako mkubwa kwa idhaa yako ya Kiswahili ya Kuna Nini News TV yako online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa nchi, habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Na bila ya kupoteza muda, moja kwa moja tunakwenda kumwalika mwalikwa wetu au mgeni wetu ambaye si mwingine bali ni Bwana Jackson Kisenga. Kama alivyozungumza, ni mwenyekiti wa shirika lisilokuwa la kiserikali linalotetea haki za binadamu katika eneo la kanda la maziwa makuu. Naomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi tamati. Bwana Jackson Kisenga, wewe ni mwenyekiti wa shirika lisilokuwa la kiserikali la kutetea haki za binadamu katika kanda la maziwa makuu inayojulikana kwa Kiingereza Great Lakes. Sijui unaweza kutupa picha au una mtazamo gani kuhusiana na hali ambayo inaendelea mashariki mwa nchi, haswa uvamizi wa nchi ya Rwanda dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa muda ambao tunaongea na wewe ni kwamba jeshi la Rwanda RDF na AFC yake Corneille Nangaa pamoja na M23 wanamiliki mji wa Goma ambao ni maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Na kuna kibarua ambacho au kitangazo ambacho mlikifanya na mnakitoa, sijui unaweza kutupa mazumuni ya kitangazo chenu kinahusu nini haswa? Karibu kwa Kuna Nini News.
Bwana mpasha habari Dide, jambo.
Jambo sana za saizi kwanza.
Za saizi ni salama, isipokuwa usalama upo hapa, lakini katika jimbo na mahali pengine ambapo jamii zipo, ukosefu wa usalama upo.
Asante.
Na kadiri umeeleza, sisi ni wateteaji wa haki ya binadamu na tunakuwa katika kikundi kinachoitwa kikundi kinachotetea haki ya binadamu katika maziwa makuu, kwa Kiingereza Great Lakes Human Rights Program, na tunakuwa na ofisi yetu hapa mjini Beni. Alafu kufuatana na hali ya usalama na yale ambayo yametokea katika jimbo letu la Kivu ya Kaskazini, tuliona tungeliweza kubaki kimya muda mrefu pasipo kuleta madhumuni yetu na mawazo yetu na yale ambayo tunayaona kufuatana na yale ambayo yanatokea na yale ambayo yanatendeka katika mji mkuu Goma. Na ndipo tulitoa hiyo kikaratasi, na huko kikaratasi na hiyo kikaratasi mwandani tumekwenda kuzungumzia kusema ya kwamba hali ya usalama katika mji wa Goma uko namna gani. Kero la moyo wetu ni kusema wakaaji wa mji wa Goma wanaishi pasipo umeme, pasipo maji, na si wakaaji tu, Hata vituo vya afya vinakuwa na ukosefu wa maji, vinakuwa na ukosefu wa umeme. Leo sasa inakuwa siku 6. Alafu swali letu ni kusema hawa watu wataishi namna gani? Ijapokuwa maji ni maisha ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu anaweza kuishi pasipo maji. Hakuna mwanadamu anaweza kuishi pasipo umeme. Na hivi vituo vya afya wakati havina maji na havina umeme, hawa wagonjwa ambao wamo humu ndani ili wapate tiba watashughulikiwa kivipi? Ndiposa tukasema ya kwamba haiwezekani mambo kuendelea hivi. Ijapokuwa hawa wandugu wa M23 wameuteka mji wa Goma, lakini ingilifaa wafanye jitihada juu chini haraka iwezekanavyo, na maji na umeme virudishwe kwa wakaaji wa mji wa Goma, kwa sababu hawa wakaaji wana haki ya kuishi katika hali ya usalama na amani.
Na je, muna imani ya kwamba kibarua kile ambacho mlikiandika na kukituma kitapata majibu kama vile mnavyotarajia?
Unajua mtoto anapolia si kwamba analia kwa bure. Analia ni kwa sababu anataka kukue sikio ambayo litakuwa na umakini kumsikiliza. Na hii ni kama kilio tu ambacho tumelia kwa sababu tunakuwa katika shida. Inakuwa zaidi ya miaka 20 sisi wakaaji wa Kongo, hasa zaidi wa mashariki ya Kongo, tumeishi katika tabu, ukosefu wa usalama, uporaji wa mali, ubakaji, mauaji ya kimbari. Alafu inatubidi sisi tupaze sauti, kwa sababu tukishapaza sauti, yule ambaye anataka kutusikia tusikie na watuletee msaada. Pendekezo letu na shabaha letu na kwamba yale ambayo tunayazungumzia yafike kwa masikio ya wale ambao wanahusika na usalama katika dunia na waitekeleze na kuishughulikia zaidi.
Mwenyewe unatathmini kivipi hali hii?
Hali hii jinsi yangu ya kuitathmini ni kwamba hali hii yanakuwa na matokeo marefu sana na hayaanzi leo. Hali hii yameanza tangu huko. Unajua, nikirudi nyuma kidogo, Umoja wa Europe ama Union European, Umoja wa Ulaya.
Umoja wa Ulaya.
Umoja wa Ulaya unakuwa kama mtu ambaye anawasha moto tena anauzima. Anafanya ujanja na unafiki wa ajabu. Umoja wa Ulaya atakamata chukua pesa, anapatia Rwanda pesa, eti Rwanda ampatie madini, na anajua kwamba humo ndani ya Rwanda, nchi Rwanda hamna madini yoyote. Alafu ni kwamba ni Umoja wa Ulaya ndiye anatuma Rwanda kuja kuvamia Kongo ili achukue madini na aipatie Umoja wa Ulaya. Alafu hii ndiyo sababisho kubwa ya hii ukosefu wa usalama katika nchi ya Kongo na zaidi sana mashariki wa nchi ya Kongo.
Lakini unaweza kufasiria hii hali namna gani wakati muda mrefu nchi kama vile Rwanda ambayo ina takriban wakahaji milioni 15, nasema takriban milioni 15, na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina zaidi ya watu milioni 100, zaidi ya watu milioni 100. Kwa sasa yazungumziwa karibia 120, 130, lakini nchi ya Rwanda ndogo inayumbisha sana nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kiasi hiki. Kwa mtazamo wako wewe, unafikiria haswa ni nini ambacho kinaipa au kinampa Rwanda nguvu na kutembeza Kongo kiasi hiki?
Historia inatupasha ya kwamba wananchi ambao wanakuwa katika nchi ya Rwanda leo walikuwa hapo awali Kongo, na katika nchi ya Kongo tuliwapokea tangu mwaka 989. Walikuja na walipokelewa na wakaishi pamoja na Wakongomani kwa usalama. Lakini walipochukua usalama mwaka 994, alafu kwa mwaka 997 mpaka leo wanatatiza sana Wakongomani. Swali lako ni swali nzuri. Namna gani nchi ndogo inaweza kufanya uvamizi na kutatiza nchi kubwa kama Kongo? Asante kwa swali bwana mpasha habari.
Swali lako ambalo ni swali nzuri sana, na kama majibu naweza kusema hivi. Unajua nchi la Kongo limewahi kuongozwa na mtu mmoja ambaye amekuwa jemadari mkuu Kongo na amekuwa jemadari mkuu Rwanda, na huyu mtu anaitwa James Kabarebe. James Kabarebe amekuwa mkuu wa jeshi la Kongo, na alipotoka huko akarudi Rwanda tena akakuwa mkuu wa jeshi la Rwanda. Alafu kipindi yeye amekuwa hapa, ameshughulika na amefanya kila kiwezekanavyo kupangilia na kuingilia vyombo vya sheria, hasa zaidi jeshi la Kongo. Na ameweka watu, amejua ameacha nani wapi na ametia nani nafasi gani na atashughulika na kitu gani. Ndiposa kila wakati jeshi letu linapopambana na jeshi la Kongo, humu ndani kunakuwa wale ambao wanakuja kupambana na jeshi la Kongo kwa nje, na kuna wengine wanapambana kwa jeshi la Kongo humo humo ndani ya jeshi la Kongo. Ndiyo maana matokeo ya mapambano yanakuwa dhaifu sana. Utaenda kuona kuna wakati jeshi la Kongo linavamiwa na linapoteza asilimia ya kilomita 50 ama 60 kwa siku mbili. Hii haiwezekani katika mapambano ya taifa mbili, hasa zaidi kama ni jeshi la taifa linapambana la jeshi la wauni. Alafu hii ndio inakuwa kama jibu kwa swali uliloswali, namna gani nchi ndogo yaweza kuvamia nchi kubwa. Inakuwa ndogo kwa umri ya watu, lakini hawa ambao wameingiza ndani tena wanakuwa watu ambao wana madaraka sana katika jeshi la Kongo. Na unajua jeshi si watu, jeshi ni oda, jeshi ni amri. Alafu wale wanajua nini wataleta kama oda, wataleta kama amri wakati gani ambayo itakuwa kwa manufaa si la jeshi la Kongo, lakini kwa manufaa la jeshi la Rwanda, na hii inaleta udhaifu sana katika jeshi la Kongo.
Nini kinachohitajika kifanyike hivi sasa baada ya RDF jeshi la Rwanda, AFC yake Corneille Nangaa, M23? Nini kifanyike hivi sasa wakati jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeonekana kupoteza mji wa Goma, mji ulio muhimu kabisa na ambao ndiyo maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini? Binafsi unafikiria katika hali hii kuna uwezekano ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujelea huo mji kwa urahisi, na ikiwa ndiyo, itakuwa kwa njia gani? Je, mazungumzo, diplomasia, kivita au yani kijeshi au
Vita inakuwa na njia mbalimbali ya mapambano. Kuna mapambano ya kidiplomasia, kuna mapambano ya vita, kuna mapambano ya mazungumzo. Na hizi zote njia tayari serikali ya Kongo imewahi kuitumia. Kidiplomasia serikali ya Kongo imetumia, mazungumzo imetumia. Nitakwenda kukumbusha ya kwamba siku zimepita, ilibidi rais wa Kongo na rais wa Rwanda wakutanane hapo Luanda, Angola. Lakini ni rais wa Rwanda ndiye alikataa kuja kukutana na mwenziwe kwa ajili ya kuzungumza. Inaonekana ya kwamba yeye hana zaidi hiyo nia ya kutafuta usalama. Alafu kinachohitajika ni kwamba jeshi, serikali ya Kongo inabidi ishughulike na ichukue mikataba inayostahili kwa ajili ya kukomboa miji na vijiji vyote ambavyo vimetekwa na M23 pamoja na serikali na jeshi la Rwanda, na usalama urudi katika jimbo la Kivu ya Kaskazini.
Labda tungependa vile vile tuzungumzie kuhusu Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mheshimiwa Felix Tshisekedi aliweza kuhutubia taifa leo na akaweza kuongelea kwamba mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hali ni mbaya kwa kweli, kwa kuwa nchi imevamiwa na imekaliwa na nchi jirani kama alivyotamka, na akasema haiko tayari kuweza kujibu. Inapozungumziwa kujibu, usijue kwa mtazamo wako wewe ni kujibu kwa njia gani? Ni kujibu kwa kuwa nchi jirani iliweza kuvamia Kongo na Kongo nayo itaivamia Kongo, ndio itaivamia Rwanda ndio kujibu, au kwa kuwa Rwanda ilishambulia Kongo. Je, Kongo pia nayo itashambulia Rwanda? Katika kauli yake rais, Mheshimiwa Rais aliongelea masuala karibia mawili muhimu. Akaongelea pia kuhusu diplomasia, yaani atajibu kwa kile ambacho kimefanyika na pia ataendelea na harakati za kidiplomasia. Jaribu kwa mtazamo wako wewe kama vile mtetezi wa haki za binadamu katika maeneo ya kanda la maziwa makuu, yaani majimbo, jimbo la maziwa makuu, na pamoja na hayo vile vile wewe kama vile mchambuzi wa masuala ya kisiasa, mtazamo wako ni upi au maoni yako ni yapi kuhusu ile ambayo ameongea rais wa nchi kwenye hotuba yake alipohutubia taifa?
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo alikuwa ameleta aliaga taifa ya kwamba atahutubia taifa badala ya mji wa Goma kutekwa na wauni, na ni usiku kuamkia leo ndiposa amechukua nafasi ya kuhutubia taifa, na katika hotuba yake amekuwa mwenye uchungu. Kwanza amepongeza wakaaji wa mji wa Goma. Pili, amepongeza wanajeshi wote ambao wamepoteza uhai wao katika shamba la mapambano, huku akitia mkazo zaidi katika kupoteza maisha kwa jemadari Peter Chirimwami ambaye ameuawa kwa shamba la mapambano. Na pamoja na yale, neno lingine ambalo rais aliligusia zaidi, alileta neno la tumaini kwa Wakongomani, na akasema, mimi kama baba wa taifa ninaguswa sana na yale ambayo yametokea katika jimbo la kaskazini na huku mji wa Goma ukivamiwa na wahuni, na ninawaahidia ya kwamba nitaushughulikia kama baba wa taifa kidiplomasia kama vile kijeshi kwa muda wa masaa machache. Na hii ndiyo Wakongomani wote tunatarajia kwa makini sana, kwa sababu tupo katika uvamizi na inabidi tupate usalama, tukombolewe.
Lakini wadadisi wengi wa mambo, haswa kuna baadhi ya wanasiasa wanaoongea kwamba kwa kweli kauli ya rais ni mzuri, lakini mara kwa mara anaongea mambo mengi, utekelezwaji ukawe mdogo, au labda nikaongelee kuongea bila kutekeleza. Kwa duru hii binafsi, unafikiria aliongea yatakamilika ili kila mkongomani kama ulivyoongea wewe murizike kwa kuwa kauli imeendana na matendo?
Kwa swali hili kwa kweli rais anakuwa na faida nyingi sana ya kuheshimu neno lake, kwa sababu Wakongomani wanamheshimu. Kwa kweli rais anakuwa na jukumu na ni shurti kwake kuheshimu neno ambalo amelitamka. Kwa wale ambao wamefikiria ya kwamba ni mtu ambaye anazungumza pasipo matendo, naweza kuwapa sheria kwa 50% na kwa 50% siwezi kuwapa sheria. Lakini kwa mla huu sijui kama labda rais alicheza na neno kwa sababu hakuona bado matendo, alikuwa angali akizarau yale matokeo. Sasa nafikiri matokeo ambayo yametokea sasa si matokeo tena ya kimizamiza, ni matokeo ambayo inamfanya yeye kama rais neno ambalo amelitamka aliheshimu. Hasa zaidi ni kwa sababu Wakongomani wamemheshimu, ndiposa wamemchagua umri mbili mfululizo. Hii umri wake wa pili amemaliza kweli mwaka mmoja, angali na miaka 4, na katika mwaka wa kwanza haya yametokea. Nafikiri ya kwamba atakuwa makini sana na washauri wake watamshauria sana, ili neno ambalo amelitamka ambalo ni taraja la Wakongomani wote taifa nzima aliheshimu na alitekeleza.
Ninapo kufata ni kwamba Huu ni kama vile mtihani, yani kwake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia kauli aliyoitoa alipohutubia taifa, ni kwake kutekeleza na kuwapa moyo wakaaji kwa kuweka kauli yake kimatendo, na wakaaji raia wake wawe na imani naye, si ndio? Au kushindwa na raia watoe imani kwake, au sio?
Ndugu mpasha habari, nitarudi nyuma kidogo kabla nije nishukie hapo. Unajua, baadhi ya Wakongomani leo tunakuwa na mashaka kuhusu rais wetu. Tunakuwa na mashaka kuhusu rais kwa sababu swali tunajiuliza, nini kabisa imekuwa na mikataba gani amesaini ambayo imemfanya yeye abaki akipachika mikono muda mrefu kama huu, hata kipindi M23 ichukue miji kwa miji kwa miji pasipo matokeo, yeye kama mkuu kiongozi wa jeshi. Tunakuwa na swali, je, yeye ni mdadisi huku akituragai kusema ya kwamba atashikilia, atafuatia mambo ya 23, ama anakuwa mwenye kudadisa, akidadisi Wakongomani huku akiwa pamoja na Kagame? Hii pia inawezekana, kwa sababu hatuwezi kuweka kando kufuatana na yale ambayo yametokea leo tangu vita vilipoanza mwaka 2021 hapo Bunagana hadi kipindi leo M23 ichukue miji na miji na miji hata kuteka mji wa Goma. Tunakuwa na swali, ni nini hasa? Je, rais wetu ni mojawapo ama ni yule ambaye anakuwa akitekeleza na kushikilia vyombo vya serikali vya Kongo na kulinda usalama na mipaka yote ya Kongo? Tunakuwa na hii swali. Alafu kupitia yale ambayo ametamka, hapo ndipo tutakwenda kuweka nukta ama kukanusha haya mafikiri na mawazo ambayo watu wanao leo kuhusu yeye, kwa sababu mashaka yanakuwepo. Alafu tunangoja sasa matendo ambayo atayatenda ndipo ituondoe katika mashaka, ama tukamilishe ya kwamba shaka letu linakuwa la kweli na linakuwa na matokeo madhubuti kwa sababu ya yale ambayo atayatenda.
Kuna mambo mengine ambayo mara kwa mara watu wanatuhumu rais kutokutekeleza hiki au kutokufanya hiki, hasa tukizungumzia masuala ya usalama wa kanda la maziwa makuu na tukichukulia mfano wa nchi ya Rwanda na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wadadisi wengi wahisi kwamba kile ambacho kinaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo si hiyo nchi au matakwa ya wananchi kama vile ya rais, lakini ni njama na ushawishi unaotoka nje, yani kutoka nchi za magharibi. Sijue mtazamo wako au maoni hayo unayo.
Nchi za magharibi hazijakataza Wakongomani kufanya sheria na kutengeneza mji na nchi yao. Nchi za magharibi zinakuja na zinapowakuta mkiwa katika hali fulani, nchi za magharibi nazo zinaingilia papo hapo. Siwezi kushikamana na hili wazo la wale ambao wanafikiria ya kwamba ni nchi ya magharibi ndiyo inahusika zaidi. Ni kweli inaweza kuwa inaingilia kati, lakini wanaofungua mlango, wanaoachia nchi ya magharibi kutuingilia, kutupenyeza na kututatiza ni sisi wenyewe Wakongomani.
Basi kuhusiana na yote hayo, wewe unaweza ukapendekeze nini, na ili kabla tuweze kuachana, hatua au mahali ambapo tumefikia kwa sasa, nini kinahitajika kwa wananchi, nini kinahitajika kwa jeshi, nini kinahitajika kwa rais wa nchi, licha ya kwamba tayari amehutubia taifa rais wa nchi, yaani ujumbe kwa wananchi, jeshi na kwa rais mwenyewe.
Kabla ya kujibu kwa hiyo swali, nitamaliza kwanza wazo nilikuwa nayo ni kusema, mfano wakati tunakuwa na mradi fulani, tunahitaji nchi ya magharibi tupatie kiasi ya pesa, lakini humu ndani kuna kiasi ya pesa nyingi ambazo zimeporwa na watu ambao sisi wenyewe tungelikuwa na uwezo ya kuleta pesa na kuboresha miradi tuliyokuwa nayo humo kindani. Alafu kwa ajili ya swali ambalo umeliswali sasa kwa mwisho ni kusema ya kwamba nimesikia rais Akileta mwito kwa vijana ya kusema vijana waingie kwa jeshi ni vizuri, na vijana wapo tayari kuingia kwa jeshi, lakini swali ni kusema wanani wataongoza hawa vijana humo jeshini? Kwa sababu humo jeshini ukiona ya kwamba Goma imetekwa ni kwa sababu wakuu viongozi wa jeshi waliwaacha vijana wenyewe katika mji wao, wakausoza, wakakata maji, wakakimbia, wakawacha vijana. Sasa vijana wataingia humo ndani sawa, lakini wanani watawaongoza? Wanani watawafunza? Inabidi kwanza rais aanze kushughulika kwanza na mambo yaliyomo jeshini na asafishe vizuri sana jeshi, ndiposa vijana waingie na wapate mafunzo kamilifu na wapate kuongozwa kama vijana ambao wana nia ya kugombania na kusaidia nchi. Kwa jeshi letu, wakuu viongozi wa jeshi, ni kusema kwa wakuu viongozi wa jeshi, ole na aibu na kilio ni kusema kwa nini kila mara mambo kama haya kutokea? Kwa nini kila mara mambo kutokea kama hivi? Wengi wanasema ya kwamba kuna pesa ambazo zimetembea huku na kule, wengine wamekula rushwa, wengine sasa wanakuwa na wanajisikia namna gani kila mara wanapo zungumziwa ya kwamba wamekorofeshwa, wamepewa rushwa, na huku wanakwenda kuhusisha usalama wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Tafadhali na wasi na waomba kama baba zangu, mungelishughulika sana, muwe kwanza na upendo wa nchi, muwe na upendo wa raia, na muwe na upendo wa kazi ambao muliichagua ninyi wenyewe, na mkaapa ya kwamba damu yenu ni kwa ajili ya kulinda raia wa Kongo na mipaka ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Mukiyaheshimu haya kama mababa, nafikiri hii madharau ambayo tunakuwa tukiyaona mara kwa mara kupitia nchi ndogo kama Rwanda haitatugusa tena.
Labda tungeongelea lingine linahusu aliyekuwa balozi wa Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Patrick Karegeya. Vyombo vya habari yaani idhaa ya Kifaransa ya RFI alfajiri ya Alhamisi walimnukuu kusema yeye anasema ataendelea kupigana, yaani M23 RDF jeshi la Rwanda FC wataendelea hadi mkoani Kivu ya Kusini. Lakini duru hizo hizo za vyombo vya habari kutoka RFI Kifaransa wamesema huo ni msimamo wake Patrick Karegeya, lakini serikali ya Rwanda kama vile alivyoongea naibu waziri wa mambo ya nje hakutambua kauli hiyo ya yule aliyekuwa balozi wa nchi ya Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Patrick Karegeya. Unasemaje kuhusu kauli hiyo?
Wewe mwenyewe umeeleza vizuri ya kwamba Patrick Karegeya amewahi kuwa balozi. Ina maana ya kwamba si mtu wa kawaida, na yeye si mtoto ama si mjinga kutamka mambo kama yale, isipokuwa kama serikali ya Rwanda imekanusha mambo haya, ni mojawapo ya mbinu ambayo serikali ya Rwanda mara kwa mara huitumia ili kujaribu kukorofesha na kujaribu kuhepa yale ambayo yanamhusu. Lakini Karegeya si mtoto. Karegeya ni mtu ambaye amekuwa balozi Kongo, nafikiri amekuwa hata balozi South Africa. Yaani ni mtu ambaye ana upevu sana na anaelewa nini anatamka kwa wakati gani na kwa nini. Mimi nasema ya kwamba ijapokuwa serikali ya Rwanda imejaribu kukataa haya, lakini Karegeya na serikali ya Rwanda ni mtu mmoja.
Yaani kauli hiyo ya Patrick Karegeya siyo ya kudharauliwa. Lazima serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jumuiya ya kimataifa kama vile ulimwengu mzima unatakiwa kuzingatia, kwa kuwa Mheshimiwa Patrick Karegeya sio mtu mdogo au si yeye hayupo nje ya serikali ya Rwanda, au sio?
Hivyo ndivyo umenielewa vizuri, na ni yale ambayo nimeyagusia na kuyakamilisha katika masemi yangu ya kwamba yale ambayo ameyazungumzia inabidi watu wayashughulikie vilivyo, na inabidi serikali ya Kongo iwe makini sana na kuanza kulinda mji wa jimbo la Kivu la Kusini, kwa sababu hata usiku wa leo maeneo ya Kavumu kuna yale yametokea huko, na hata mji wa Bagira kuna gari ambayo imeshikwa ikiwa na vifaa vya vita. Hii ni alama ya kwamba yale ambayo Karegeya ameyazungumzia si mlevi na hakudanganyika. Hapana, amezungumzia yale ambayo anayafahamu na kuyajua vizuri zaidi. Alafu serikali ya Kongo na hata yale ya Umoja wa Mataifa washughulikie mambo haya vilivyo na watambue ya kwamba ijapokuwa waziri wao anayehusika na mambo ya nje alisema katika kusanyiko la Umoja wa Mataifa ya kwamba Kongo inazungumza mambo pasipo ushuhuda. Tafadhali, Karegeya mwenyewe amekuja kukanusha, na hii ni mojawapo ya ushuhuda ya kwamba serikali ya Rwanda ni yeye ndiye inafanya vita katika nchi ya Kongo, na ni yeye ndiye anavamia miji na miji ya Kongo, kwa sababu katika fikra zao wao husema ya kwamba nchi yao inabidi isogee hadi Walikale.
Kuhusu hilo labda tu kwa kijuujuu, ikiwa wanasema inaomba isogee, inamaanisha kwamba ni kutaka kukamata sehemu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuiweka iwe sehemu ya nchi ya Rwanda.
Siku zimepita, rais wa Rwanda alikuwa nje ya nchi, nafikiri ilikuwa Benin, na amesema hivi kwa Kifaransa, akasema cette guerre c'est une guerre de territoire.
Inamaanisha
Inamaanisha ya kwamba mapambano na vita vilivyomo ni vita vya kuvamia udongo, na hii ndiyo shabaha ya Rwanda ya kwamba kipande cha jimbo la Kivu ya Kaskazini na kipande ya jimbo la Kivu ya Kusini wao waishike na waiambatanishe na Rwanda. Ijapokuwa historia inatueleza ya kwamba si Kongo ilikuwa na Rwanda, lakini Rwanda ndio ilikuwa kipande cha Kongo. Yaani kama kuna ile ambayo inapaswa kuvamiwa ni Rwanda ndio inapaswa ivamiwe na iambatanishwe na Kongo.
hivi kwa kuwa tumefika mwisho wa mahojiano yetu, ningependa kujua kutoka kwako kwa nini nchi ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi jirani, wala sio wao wenyewe waliojikatia mipaka ili wawe majirani, na majirani ni watu ambao wanastahili waishi kwa amani. Nini ambacho kwa mtazamo wako wewe ikawe sababu kubwa ya mvutano ambao usiokoma, yaani mvutano wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda haukuanza leo, wakati sisi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda ni majirani na tunatakiwa kuishi kwa amani, na tuna nchi majirani karibia nchi 9, lakini kwa nini tu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda? Wewe unafikiria nini kikawe sababu au chanzo, na nini kinaweza kikafanyike ili watu waweze kuishi kwa amani kama vile majirani wanavyotakiwa kuishi na amani?
Kwanza inabidi kila nchi iheshimu mipaka yake. Ya pili, Rwanda inakuwa na tamaa. Rwanda inakuwa na tamaa, na si Rwanda yote. Nafikiri ni serikali ambayo iliyopo ndio inakuwa na tamaa, haitoshelewi, hawatoshelewi na yale ambayo walio nayo kama nchi, na ndio maana wanakuwa wenye kutamani wanakuwa wenye kutamani kuvamia nchi jirani na nchi ya wenyewe. Alafu hii ijapokuwa wale ambao waligawa mipaka ya kila nchi waligawa miaka zaidi 80 ama 100 imepita tayari, na haiko leo ndio watu watarudi kwa ajili ya kufanya nini, Ya kutafuta tena kuleta mipaka ingine mpya. Wababu na mababu wameacha mipaka kadiri ilivyo, na mipaka itabidi ibaki na ikiheshimika kadiri imewekwa tangu awali, na inabidi nchi ya Rwanda iendelee na iendelee kufurahia mipaka na kiasi ya nchi walio nayo kama walivyopewa, kwa sababu la sivyo ingelibidi na Ubelgiji nayo itafute kuvamia labda nchi zingine za Ulaya. Lakini kinachowasababisha Wanyarwanda ni kwa sababu hawatoshelewi na yale walio nayo, wanakuwa na tamaa nyingi, wakitamani nchi ya Kongo kwa sababu ya yale ambayo nchi ya Kongo inakuwa kama mali, anakuwa nayo kama mali ama na madini ndani ya udongo.
Bwana Jackson Kisenga, Idhaa ya Kiswahili ya Kuna Nini News na kushukuru kwa muda wako ambao uliweza kukubali kuandamana nasi, hasa kutukubalia mahojiano tukianza na wewe na kumaliza bila matatizo yoyote. Tunasema asante sana kwa muda wako.
Na mimi vile nashukuru kipindi chenu kuja kututembelea na kutupatia nafasi ya kuleta maoni na mawaidha yetu tulio nayo kwa ajili ya yale ambayo yanapitika katika nchi yetu ya Kongo na zaidi sana jimbo letu la Kivu la Kaskazini kwa siku ya leo. Asante.